Kazi siku hizi kwa mazoea. Haiwezekani, haingia akilini kwamba kwa sababu mhasibu yuko likizo ndio kuonekana kwa upotevu wa pesa. Sikizeni, naomba piteni masaa 48. Naomba zile pesa zionekane, zirudi. Otherwise mtaniona mbaya sana. Narudia tena kusema masaa 48 tu. I want my money back.
Mimi najua kuhusu pesa. Nani anajua? I don't know.
Kwa nini nasema hivyo?
Rudisheni hela za watu.
Mimi sijui nani kachukua.
Yule mhasibu yuko likizo. Ndio, of course. Atajitetea vipi wakati yupo likizo?
Sikia. Mbali nimeyasikia.
Yepi tena?
Hayo hayo aloniambia. Wewe umeniambia hivi. Eh?
Shogangu, basi habari ndio hizo. Kijiji kidogo lakini kina mambo hatari.
Eh, ndio kuna ile hadithi wanaosema utaka ukisikia kelele ujue amelala. Na ukisikia amelala basi ujue wa macho.
Ehe. Sasa hizi ukienda kuwafata wana mashuka bibi.
Eh.
Lakini usiku wanadandaza. Wako macho nakwambia, wana kazi ya kuongea utasema ndo mchana.
Hatari hatari.
Sasa hizi wana mashuka mpaka kwenye utosi.
Tiani lakini shoga yangu.
Tiani mdogo.
Wanajiendekeza shoga yangu. Wao ndo tuwe nao.
Tuwe nao peke yao. Bibi wengine zafanana.
Zafanana eh?
Zafanana.
Asante shoga yangu. Hatari hatari.
Hatari kidogo.
Ila wanajiendekeza unajua, unafika mahala ujue tukue. Na umri shoga yangu. Watoto wetu wafanye nini?
Basi ndo habari za mjini hizo zilizokuwepo hapa sasa hivi.
Asante Ufosaro.
Sawa. Shoga yangu, kidogo tu ningewapata saa hizi wa kwenda, yaani hata kiviudambu udambu kidogo va kwenda kuna nini na matonge mawili matatu hivi ya nani.
Mimi sijakaa hapa kuonjesha watu samaki. Upo? Nimekaa hapa kuwauzia watu samaki. Huna pesa na kukopesha nani samaki mmoja utachagua kama fungu au samaki au firigisi au kuku utachagua. Kesho nipe pesa yangu. Upo bibi kama wewe?
Atamie.
Ikatokea tu wewe mtu akakwambia nionjeshe, utamuonjesha?
Mie kwa mtu wangu wa karibu anayenihusu nampa, sina haja ya kumuonjesha, nampa achukue, wala simkopeshe wala simuonjeshe.
Tabia ngozi tunatofautiana na hisi. Mimi niko kwenye biashara mpenzi wangu.
Basi ya kwako ya kutu.
Hapa maongezi shoga kula kwenu. Je, labda nikukopeshe shoga yangu. Sitoi sadaka mpenzi.
Sawa. Kwani ukinikopesha si nitakuja kukulipa? Si ndo utakuwa umeuza?
Tumia lugha nzuri basi, kuwa mpole usitumie lugha kali.
Mimi hata sijategemea kama nawe pia ungeyafanyayo. Nipe niangalizie kule mkubwa.
Unataka nifanyeje shoga yangu? Mbona hivi?
Mkubwa wangu.
Una hela yako hapa mpenzi? Eh?
Sawa. Basi nikopeshe unayemtaka wewe.
Ah, ndo chagua. Kama kuku, kama samaki, kama mmoja mmoja wa mafungu, lakini kwa kukusema uonji, la ghasha ila hilo. Katana badan katana. Siwezi.
Hela yangu najua ndo inanitesa hivi. Ningeenda kuingia.
Hela gani?
Si. Naomba nipe.
Inakutesa unayo, unakopa ukipata ndo ulete.
Wewe unasema unafanya biashara ndugu yangu, unashindwa kunisaidia mimi. Sasa wale wa haya na Wachaga wanafanya shughuli gani? Eh? Tunahangaika wote tusaidiane. Mbona mimi ukipita kwangu nakusaidia?
Sikia nikwambie shoga yangu mburuku mlomo. Kama una shombo shoga yangu, mimi nimezaliwa na samaki. Chagua. Nikuuzie kuku, nikuuzie samaki. Usilete maneno mengi, hela yenu nataka kunikopa shoga eh.
Sio kwa najua hata nikikukopa pia hela kwani sikupi.
Upo? Njoo hapo sasa, sio kuonja bibi kukopa.
Nipe basi, nipe huyo mmoja tu niende, maana nipe huyo mmoja.
Hiyo ndo habari. Ah, mwenzangu, ushoga ushoga tutakuja kufilisiana bure, chagua.
Na unichagulie mkubwa kwa sababu usichukui bure.
Bibi ongeenda kuvua mwenyewe feri. Huyu hapo 1000 1500, unataka hivi?
Nipe huyo hapo, huyo. Huyo hapa nipe.
Chagua vikubwa basi.
Hebu tumuone kwanza.
Nasema una hela.
Hebu mgeuze na huyu hapa.
Usiwe na matarahambe mwanamke dressing table. Ila lipstick unayo na hela ya poda unayo, ila hela samaki una. Mungu aliumba kisha akasukuma watu kuongeza umati.
Tilia machachandu mengi, nikachachandua sasa.
Hiyo hapo bibi. Unaongea sana. Yaani hatari. Unaongea sana.
Sio kwako wewe, nilijua utanipa.
Siwezi kukupa ndugu yangu. Takukopesha tu ili tuweze kulinda msingi. Unafikiri mimi nikikaa kijiweni ndugu yangu, si ndio nyie mtaongea nimefulia? Nilikuwa namuonga bwana au sio nyie? Si ndio nyie? Shoga yangu.
Ongeza basi hata vidagaa dagaa hivyo.
Bibi tafa pumu, weka pumulio chooni shoga, usitafute undani.
Ndo hapa.
Usitafute undani hapa nilipo nanuka moshi, nanuka shombo. Mtilio usione rahisi rahisi.
Ndo fungu lako hilo Mungu alokuandikia.
Na wewe lako liko la kukopa.
Wenzako wakati wanasoma wewe.
Na wewe pia ulikimbia umande, ndio maana unaisha kupaka nani tu lipstick hiyo na poda, kutwa na kisha kwenye dressing table. Na nini kingine cha ziada?
Si ndo tunaweka mjini jamani. Oh, wajasiriamali si ndo wenyewe tunaweka mjini.
Unamweka nani? Wapi?
Tunaweka pale jikoni au?
Utajijua mwenye pa kuweka unapajua, weka machoni.
Haya. Wakija wengine waikutea moto. Sasa shoga yangu, sawa, nashukuru sana kwa kunipa, lakini uko kukulipa utanitafutia Instagram.
Picha yako utaikuta. Tena ndio nakwambia shoga yangu, nitakutangaza kote kwa Instagram mpaka Facebook na huko kote. Kwanza nifuate nini? Kwa mfano, labda tu nitake kukuzalilisha. Kwako sikujui.
Haya.
Muhaya kisogo kina haya. Bibi nitakufuata kwako eh.
Nakusubiri.
Tena nitakujia na Kigoma.
Mama zenu hawakunipa. Mama. Leo ndio utajua kwamba mwenye kukatalia pesa yangu naweza kamuoa hata meno. Potea.
Nguo zake zimechukuliwa hivi hivi. Mimi nitamwambiaje mke wangu?
Lete huko na wewe.
Bado huyo.
Mimi simo. Mimi huko.
mdogo wangu Ametoa mitumba mdogo wangu.
Huyu mlezi wa kudumu. Mimi sawa, hamna tatizo. Mimi nakutafuta hela yako nakuja kukugaia. Wewe mimi sio kunifanyia hivi. Mimi hapa mimi mgeni mimi hapa. Basi naondoka naondoka. Mimi hapa mgeni haya njoo. Mimi mgeni hapa.
Kome umezidi.
Kwa mpole basi. Ushafikia hatua hiyo.
Mimi wakati haipo
sana kwa ajili mimi mwanamke.
Na mtajiji huu.
Na wewe vipi mtokee hapa na wewe?
Wale wale.
Tarehe zenu wenyewe mje mtubugu si hapa.
Na bado
huyu hapa.
Mama. Mama, hebu njoo mara moja. Njoo. Mama, mimi si kama mtoto wako.
Ndio.
Hichi ninachokifanya hapa kinakupendeza kikupendeza?
Kinanipendeza.
Sasa kwa nini unaletea mchezo ya ajabu ajabu kwenye biashara yangu?
Kama upi?
Kwa nini unanichanganyia habari kwenye biashara yangu? Mimi nilikuwa nasikia tu sifa zako, lakini leo nimehakikisha kwa ushahidi sasa. Kwani unafikiria hivi uwanga kabisa, uwanga kuuanga ule uchawi uchawi mambo ya kiwanga hivi wewe unaona kwako amale? Kwa nini usitie uzu ukatafuta msala ukasali bibi kama wewe kwa umri uliokuwa nao? Unakuja kufuata nini kwenye biashara yangu? Nilikutuma, nilikuita, au nilikufuata kwako kukwambia njoo nunue samaki au njoo nunue vipande vya kuku, Si umekuja mwenyewe na shio lako la kiutu uzima. Sasa kitu gani hasa kinachokufanya wewe uniletee mie la chuma ulete?
Umeangalia vizuri.
Ndio maana nimekuuliza.
Jaribu tena kuangalia.
Nimeangalia kwa umakini, ndio maana nimekuuliza. Mimi nimeaga kwetu mama. Kama umezoea kuwachezea hao hao, sio mimi. Nataka hela yangu.
Angalia vizuri.
Niangalie kitu gani? Mnatafuta lawama, tuonekane sisi watu wadogo tunatukana watu wakubwa, umri sio saizi yetu. We mama, mimi unanizaa. Unatakiwa ujipange. Ndio nakwambia, yani mimi leo langu utaitoa. Afe kipa afe beki. Lakini mpira utachezeka, langu utatoa we mama. Ndio nakwambia mimi kwetu nimeaga. Fanyii mchezo ajabu ajabu. Wewe vipi we mama? Niangalie vizuri nini? Niangalie vizuri nini? Si ndio humu nimeangalia kwenye draw, niangalie nini?
Umeridhika eh?
Nimeumbuka. Makubwa midomo hii takuja kutuanzi wa kijani, sisi tuende kaburini jua la utosi. Umejengea kwenye draw ile.
Ah, babu we, madogo madogo nimempa mbu mweusi mweupe akaachwa. Ah, anasifika sana mwanga. Hela yangu sioni, nitachokumwambia chuma ulete. Ah, habari ndio hiyo.
Samahani, nilikuwa ninauliza sijui mitaa inaitwaje.
Wewe si mtaa wako huu?
Ndio anti, najua huu hapa nini ni mtaa wangu, lakini nimeusahau jina.
Okay, huu ni mtaa wa Arusha.
Ah, mtaa wa Arusha. Sasa anti, nilikuwa na shida kitu hichi, kitu kimoja yani. Naomba nikutajie namba zangu, nikutajie namba za simu. Kuna jamaa hapa tupeane appointment tuweze kukutana yani.
Simu yangu haina pesa.
Ah, anti, yani simu kubwa kama haina pesa anti.
Sio tatizo.
Naomba chukua hapo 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 mbele kuna maduka.
Hapana.
Ngoja kwanza.
Kwani vipi wewe kaka jamani?
Ngoja tu.
Ah, sitaki, mimi nataka simu yangu.
Sasa anti, kisoda wachua vocha hapo.
Nipe simu yangu, sitaki. Hii we kaka vipi? Nilioni alionieta haya, naomba simu yangu.
Mimi ni mjinga, si ndivyo?
Ndiyo mpumbavu.
Mimi ni mpumbavu eh?
Ndiyo, naomba simu yangu. Hauna haya wewe, ujisikii vibaya kunipokonya mimi simu. Eh?
Kwa unataka simu yako?
Ndiyo, naomba simu yangu.
Simu yako tu.
Liangalie kwanza halina taa haya, jibaba likubwa. Nipe simu yangu. Kaka, naomba simu yangu.
Toka. Potea.
Kaka, simu yangu.
Potea. Potea!
Yes.
Sikilize mwanangu. Ule mchongo mamboni kwamba njoo nikupe mchongo, njoo nikupe mchongo, mchongo shatimia, au sio? Kuna mshikaji mmoja wangu mwanangu amenitokea jana hapa, au sio? Akaniambiaje? Akaniambia kwa mwanangu, kuna mshikaji wangu nini ametoka mbele. Alafu anamkwanja kinoma noma yani. Ushansoma. Sasa yule mshikaji nini kasema kwamba atafutiwe duu ili kwamba apate mduu wa kuspendi naye ili atumie ile mikwanja. Shansoma. Na jamani akasema da, nikijiingiza hapa mkenge kwamba mimi ndo ni mfind du nini nimpeleke pale itakuwa noma kucheza ile michezo yetu yani ya karakacha. Sasa shansoma. Kwa hiyo hapa nilichokuwa nimefikiria mimi yani ni kukuita wewe ili kupanga umchongo ili uweze kutiki yani. Kwa hiyo yule mshikaji ana mind du wa kuspendi naye afu anamkwanja. Shansoma. Sasa hapa ambacho kinatakiwa nini yani, wewe tunakuongeza 18 unaingia ndani, ile tu unaanza naye, si wazima tunatimba na mapanga, tunakomba kila kitu kwamba wewe nini, wewe ni demu wangu, wewe ni mke wangu, mimi mwenyewe si unanijua mwanangu.
Kwa hiki ndio ulichoniitia hapa.
Ndio huo mchongo wenyewe kicha wangu.
Una uhakika na hilo jambo?
Shani, unanifahamu mimi mwanaharakati, mpiganaji, mimi zangu pesa, mapenzi nishaacha huko.
Basi kama hilo jambo una uhakika nalo wala halina shida yake, sisi mjini tuko kwa ajili ya kazi hizo. Maana madira yanatusiri alobuni madira. Ah, mbona apewe bigi hapo sana?
Baridi mwanangu.
Maki mipango yenyewe saa hizi unaingia sehemu na madira unaonekana heshima, kumbe una mingo zako unazisoma. Upo mjini hapa.
Sasa nini mwanangu yani? Chokifanya hapa ni hivi, au sio yani? Hapa sasa tupange tu mikakati nini? Tumshtue mshikaji atakapoibuka tu yani wewe ufanye nini? Utimbe yani. Ukishatimba tu wewe unacheza nini na mafoni yani, bwana niko rumu fulani, rumu fulani. Ukishaingia tu ndani yani ile kitendo cha huku huku kuna sisi zetu tunafanya tunaibuka yani.
Sasa nikwambie kitu. Yaani mimi nitakachokifanya, nitakachomtega huyo mtu. Sishaingia ndani, tushasomeshana tayari nje. Naingia zangu ndani. Haina haja sikuweka weka kishombe shombe sijui kini nini. Mimi nikiingia ndani mimi natoa nguo zote. Mimi sina hata, niko kazini. Nikiwa kazini mimi nafuata masharti ya kazi.
Mwenzangu.
Natoa nguo zangu zote, nabaki na taiti yangu mpaka hapa na sidiria yangu, tumbo wazi, mimi sijali. Kwani mkiingia nyinyi mkiniona paja langu kuna tabu?
No, mjomba yani da nikiona bwana, lakini fresh mwanangu. Kikubwa nini?
Ila tusije tukakimbiana ndugu yangu.
Shani, wewe unijui mimi mwanangu.
Unajua pesa ni shetani anayeonekana. Unajua?
Niko nachozungumza lakini mimi ndio puche. Ana yani mwanangu mimi ingawa nakaba, naiba, na dhulumu yani, lakini mwanangu mimi siwezi kumdhulumu yule mtu ambaye nimepigana naye madili yani. Mimi ni mzee.
Mimi mambo ya hivi sishindwi ndugu yangu.
Mimi ndio mzee wa michongo Shani.
Kwaona naambia tukitoka pale fresh.
Flenga kabisa yani.
Basi andika 200% kwangu, yani kila kitu.
Yani
Oh, si unaitwa au dharau?
Nakuita mikausho mikali, unakaushia, unakaza kitu gani wewe? Unasonya sonya tu, achia.
Kwanza umebeba nini huko?
Na mzigo wa Puche.
Wewe unasema unaenda wapi wewe?
Naenda kwa Puche, hujasikia?
Ah, nyinyi mmesahau kama sasa hivi shemeji yetu kwa Puche, mmesahau?
Waboye mwachie aende bana. Puche mwenyewe kavu kweli mshikaji wangu.
Puche Puche mnachezewa tu afu mnajifanya wajanja wajanja. Nyinyi mnachezewa tu nyinyi. Timua. Nitakupiga mjiwe wewe, sikuone nakwambia. Afu Puche anazingua kinoma mwanangu. Michongo gani anatuletea hii bwana?
Anazingua wakati ndio shemeji yenu mnabisha nini sasa?
Afu unafuatilia fuatilia Puche sana. Utakuja kuchezea mabanzi za Puche wewe.
Yule kausha basi, kausha basi. Pasua, kausha basi.
Hivi unafikiri hapo demu akuchezea eh? Wewe. Muulize huyu atakwambia mimi nani. Nimesikia? Sio kila sura ni ya kuchezea. Achana na mimi.
Mwanangu, tosha maninja hicho. Tosha maninja hicho mwanangu.
Mungu sema kaniimbe mwanangu.
Wewe utamwimbia nani sasa?
Kaniimba producer kuna kifua ne, sema kwenye stage yani fresh yale.
Wewe una kifua gani?
Dada nini wewe?
Namba simu yangu.
Tembea. Tuka.
Mambo anti.
Salama, karibu.
Asante. Mr. yupo?
Yupo.
Okay.
Madam. Madam.
Mume wangu, na shida na wewe?
No, muda kazi. Kwa nini usipige simu?
Please mara moja.
Hapana, muda wa kazi muda wa kazi. Sasa hivi natafuta hela. Unipigie simu au tutaongea baadaye nyumbani. Tutaongea nyumbani. Nenda nyumbani. Mambo gani? Fanya haraka print. Sasa. Mambo gani?
Mume wangu.
Unasemaje?
Hivi unielewi?
Sasa namnaje mtu ajiongee? Ongea nikuelewe.
Njoo tulale.
La, nitakuamsha. Namalizia hapa. Sitochelewa, nitakuja.
Tutazifanya kesho.
Lazima nimalizie usiku.
Ni mwenzio namna wewe.
Unasemaje?
Mwenzio mimi namna wewe. Mume wangu, hivi jana umenifanyia nini?
Usinikubali na stress, na mambo nimechoka na stress.
Kwa nini unanyima haki yangu ya ndoa mume wangu?
Nilikwambia nimechoka na stress.
Kwa hiyo hizo stress zako ndo zininyime mimi haki yangu? Mimi sikubali, safari nitaenda kukushtaki kwa wazee, siwezi kukubali.
Ikiwezekana nikamwambia hata Mungu akusaidie.
Mimi sikubali. Siwezi kukubali, safari ni lazima, siwezi kukubali.
Basi ndugu yangu, habari ndio hiyo. Nakwambia mwanamke anaungulika, mwanamke anateketea na nafsi yake, anaungulika na mahaba.
Kisa
Mahaba bibi Zindiki, mapenzi.
hivi sasa hivi kuna mtu anaugua mapenzi?
Tunatofautiana shoga yangu hapo.
Ha. Mimi sasa hivi anisumbui mtu kuhusu mapenzi shoga yangu. Nikae niumize kichwa changu baada niumize kichwa kesho hela napata wapi naumiza kichwa mapenzi? Ah, sisubutu ndugu yangu.
Sijajua mwenzetu anaishi sayari gani bibi. Bibi ukiliona toto shoga, mimi na wewe wafanyakazi wake. Toto la sijui mbajuni yule, sijui muhindi yule, sijui Msomali.
Niambie wewe.
Tena anachura bibi. Wewe chura, bibi si wa snura.
Ehe. Eh?
Nakueleza.
Wala si wa majanga.
Wala si wa majanga.
Kwani wewe umueleweshi huyo? Hujampatia hiyo elimu? Kama hujampa shogangu mlete hapa. Kwani usimkaribishe katika ulimwengu wetu? Eh? Watu wazima ovyo. Eh?
Lakini bibi mume wake akiingia asubuhi ana habari zake na 50 zake, akitoka jioni ana 50 zake, habari na mke hana.
Bibi, hilo limekwisha. Yaani yule mume atabaki kitambulisho kacha kupigia kula.
Umeona eh?
Una mume ndio nina mume nimeolewa.
Bila certificate itakuwa hano.
Itabaki habari ndio hiyo. Yule cha msingi shoga yangu yule kumtafutia mtu.
Ndio.
Mtoto mdogo, unajua watoto wadogo nao wana raha yake.
Ndio maana yake.
Akishaona pochi limecheka, shoga yangu ataenda wapi?
Ala. Shoga nimemkuta analia bibi, anasononeka. Ana nini? Akasema muda kumlilia mwanaume, muda kulilia mapenzi. Huyu aliyopewa ramani ya mapenzi kaipoteza.
Ajabu.
Baada ya kushoto watu wanaenda kulia, baada ya kulia watu wanaenda kushoto.
Ha. Huyo.
Tafrani.
Kwa cha msingi kumtafutia mtoto mdogo aliotulia anaendana na yeye.
Kinyau. Chezea watu wazima ovyo wewe.
King'ang'ing'angi. Aje kwenye ulimwengu huu aone watu ambao wamesuguka katika mapenzi.
Tayari umeona eh?
Ha.
Ndio maana shoga yangu nikasema nikwambie nyanganga, kwa sababu nimejua wewe nyanganga wewe utalipata lazima jibu la fumbo lake.
Lakini akitoka naye anafanya yake, anapata burudani za mjini. Ah, tena
Sasa ndo tuyapange tuyapangue.
huyo bibi,
Tunaongea maana tunaongea na haya na yale kawa jaa zambi.
hiyo kazi ndogo shogangu.
Ah, tunafanya.
Mbona kuna handsome.
Alokosa matunzo.
Handsome wakata. Handsome wakata, sio akiji handsome wakata. Kata hii tulokuwa nayo.
Ehe.
Anahitaji tu mtoto mzuri huyo.
Nani?
Bado tu hajapatiwa ile stili waya, akapatiwa nani msasa, akapata jiki ile kidogo kasugue kiwi ukamsuguasuga, lakini mtoto mzuri huyo.
Kiwi akang'ara.
Puche ngikuonyesha.
Ehe.
Puche puche kweli. Mzuri, mtoto kama Mwashoki. Mwashoki si unajua ukatai nyumba, upande hata kwenye nyumba nani ya makuti. Unang'arisha hivi, ndio huyo mtoto kaenda hewani, ana sura nzuri, mguu wa maana, mama hajamkosea, hajabana, hajafanya chochote, mtoto mzuri.
Shoga, huoni na alama ya kuuliza usoni?
Ya nini?
Hilo jina tulivyonitajia mimi mwenyewe nimepigwa na ganzi. Bibi yule mtoto nilikuwa ninamvutia, namtazama kwenye seti mila.
Ah!
Tena lakini yote kwa yote.
Ha? Na
Mie ndo kuwadi namba 1.
mimi nchaji
Ah, gusa unase bibi, mgando staki. Bandika bandua ndo manake.
eh.
Maana yule bibi akipata furaha tena midishdasha yetu, miudi arabuni yetu.
Naye mambo yake ndo hayo.
Bibi wengi toka pale kwenye shombo, bibi naingia kwenye uturi.
We.
Na kueleza shoga yangu.
Kwa shoga yangu kunukia kote ndo kwa huyo bidada.
Sasa nikuongope, nikuongope nitaka.
Bibi tunampeleka.
Mume wangu, fanya basi ujiandae tu.
Ah, usijali, sasa hivi simalizi.
Muda unaenda.
Oh, usijali.
Mimi ndo namalizia hivyo kujiandaa.
Oh.
Hapo je, nimependeza?
Sana.
Asante.
Halo. Ofisini? Ah, saa hizi. Wametimia wote? Aya, nakuja. Mke wangu safari imekufa.
Kazi za usiku mume wangu za nini? Wewe umekuwa mlinzi.
Kwa nini tunafanya kazi usiku na walinzi?
Unasema?
Ni kitu ofisini sasa hivi. Kuna emergency.
Ina maana hatutoki tena.
Sasa tukoje kati mpiga simu ya kazi jamani?
Sasa kazi mpaka usiku mume wangu.
Kuna emergency, kuna kikao cha dharura watu washatimia wote. Haiwezekani.
Maisha gani? Sina mke na chochote. Ni
Shoga. Maana nilokuwa nimeyasikia, unajua nikikutazama hata siamini. Mbona mzuri sana wewe.
Hata wewe mzuri.
Sikushindi shoga yangu. Mungu tena sikushindi.
Wewe unaniambia?
Sasa nikudanganyia nini? Yaani kwa uzuri uliokuwa nao. Ah, Mungu anajua kuumba kia Mungu. Mungu asante kwa kunionyesha huyu dada. Mimi nilijua wale wanawake ambao wengine wana sura, yani walivyoumbwa duniani hawapo, ila wanatafutwa. Lakini kwa uzuri uliokuwa nao shoga yangu, mwambie Mungu tu asante. Maana yule shoga yangu alivyokuwa ananipa yale maneno, nikamsikiliza. Nikajiuliza ushoga wake wa namna gani mwenye matatizo namna hiyo. Mwisho wa siku nikamwambia hata yani yameniingia kumoyo, nikasema uzalendo umenishinda shoga yangu, mimi hapa kama unavyonijua mjini. Nitabadilisha dira tu hapa, lakini nitamwendea huyo dada nielekeze. Kanielekeza hapa. Kumbe maeneo haya mimi yote haya mwenyeji. Yote wananijua hapa na mashoga zangu kibao mimi. Na aliponipa ramani ya nyumba nimefika hapo tu nimeijua.
Ina maana kakutuma moja kwa moja kwangu.
Huyo shoga yangu ule kibaskeli tenga. Ah, yule ana mambo mengi, ana mambo mengi yule, si anauza samaki.
Yule muuza samaki.
Nimemwambia shoga yangu, wewe kwa kuwa unauza hizi samaki zako, wewe endelea, kama sio mvuvi basi utageuka samaki. Mimi acha nikamsaidia huyo dada, nielekeze tu huyo dada anakaa wapi.
Ila sema taratibu, unajua ni msichana.
Aende zake naye, kaja kufuata kazi, kaja kufuata maneno ya bosi yanamuhusu.
Lakini mimi mume wangu mkorofi.
Sasa ukorofi wake wewe unakukera nini?
Hapo isitoshe muda.
Sikiza nikwambie, wanawake siku zote wanaelekezana vitu vizuri. Sisi wanawake tunapendana. Mimi sikufichi shoga yangu. Na mimi ndio nishakuwa shoga yako, utake usitake ndio nishakuwa shoga yako, maana ameniuma mpaka nimekuja.
Kweli.
Sikufichi, yule alivyoniambia nikasema nitakusaidia. Nishapanga mipango yangu vizuri. Nishamseti mtu wangu vizuri. Kijana mzuri, malaika wa watu. Malaika wa watu nimemseti vizuri, hana tabu. Na kwa kuwa nishahadisiwa matatizo yako, nikasema hata lazima nikutafutie mtu ambaye ni anamjua Mungu, anajua nini maana mapenzi, anajua nini maana ya kuumia mwenzie. Sitaki kuingiza kwenye mwiba. Upo huyu shetani, achana naye. Mwanaume wa namna hii sio mwanaume. Mwanaume huyu wa namna hii ni shetani huyo.
Sema taratibu.
Mimi na uzoefu na kila aina ya wanaume. Kwa sababu kwani yupo?
Msichana wetu hapo. Yuko msichana wetu.
Ah, waende nao wakileta, wamekuja kufanya kazi, wamekuja kuleta maneno kwa mabosi, watafukuzwa kazi warudi kwao kijijini.
Kutoka kwa shida nikanibana kila kitu afu
Kakubana ina maana wewe utoki, au kakubana yeye yupo saa zote?
Muda mwingi anakuwepo bibi.
Hebu nipe ratiba yake bwana wewe. Mwanaume gani wanaume wanaenda kutafuta hela, mwanaume gani anakaa ndani kaa konokono humo?
Ana kazi yake. Anafanya kazi kabisa.
Unajuaje mjini hapa? Au unaona au
Yupo tena yeye anafanya kazi.
Sasa nikwambie kitu. Achana naye huyu mwanaume na kushauri. Hata kupotezea muda, hata kupotezea wakati, hata kufuja. Wewe unaonekana ni mzuri. Hapa unafujwa tunaoko hivyo kama malaika. Hebu niambie, yani ulivyo huna tofauti na wanawake wale kwenye magazeti ya Sani wale wanaochorwa wale. Juu wembamba huku nakwambia msambwanda hatari. Cha msingi mimi nipe ratiba yake tu.
Ratiba yake hapa anatoka saa 3 net.
Hiyo saa 3 na mapepo yake. Saa 11 akirudi mambo yatakuwa yashakwisha. Maana yule kijana hana tabu. Nimeshaongea naye yule malaika wa watu maskini ya Mungu, amesema hana shida, ananisikiliza mimi tu. Mimi nitakachokisema. Aka nikimleta yule malaika hata saa 10 afiki. Anamaliza mambo yake, mnaongea, mnazungumza, tutafurahi. Mbona unatoka kwenye ulimwengu wa kishetani unaingia kwenye ulimwengu wa kimalaika na utayafurahia mapenzi, shoga yangu. Wenzako wanaume kama hawa wanaoendaga hata kwa waganga wawatoe ndani ya nyumba, mwisho wa siku atakuja atakudidimiza hata kitu, akuulie mbali. Utapata faida gani? Ndugu zako watafaidika na nini? Mimi mwenzako kama nina darubini, mwenzako mimi na yule shoga yangu, yani tunaangaliaga toka kiumbe kilichokuwa kwenye tumbo. Tunajua huyu shetani, huyu malaika. Tuna upeo sisi unavyotuona mimi na yule shoga yangu. Sisi tunaitwa pale mtaani tunaitwa watu wazima ovyo. Tunaitwa watu wazima ovyo pale, maana tunawajua watoto toka matumboni kwao. Ukimwona mtoto smart unasema huyu ananifaa. Haya ndugu yangu, kitu gani unachotaka kuniharibia mimi?
Vipi?
Vipi nini hiyo aina ya chupi? Unakuwa na papara namna hiyo za maisha wewe. Huyu mdada umemfanya nini? Mdada wa watu unajifanya umjui leo?
Sasa ndio nakuharibia na kipi Shani?
Ah, unataka kuniharibia ulichomfanya mtoto, sitaki unihadisie hapa. Na yajua ya kwako, sitaki habari za magazeti saizi. Unipa habari bila akina. Nishakuweka sehemu nzuri kama hii hapa. Unataka tena kuharibu? Ukiharibu kwa mdada wa kazi akimwambia bosi, kuna nini tena? Si umeshaniharibia mimi jamani? Watu na kazi zetu jamani. Mimi ninachotaka nipatie huo mzigo wa mtoto. Nishakuweka sehemu nzuri namna hiyo, unataka nini? Lete bwana, tusipoteze muda. Nishakuweka kwenye mambo mazuri, unataka nini tena? Sasa kisimu hiki kinataka kukutoa roho ya nini wewe? Wakati hapa unataka kupatiwa migalaxy ya maana, minoti ngapi? Unataka nini tena? Hichi kidude hiki cha nini wewe? Si cha mdada wa kazi jikoni jamani, kumpigia bosi uko wapi sasa chakula tayari? Acha tamaa za kijinga. Wewe unataka kunizalilisha mapema. Wewe umeona mtoto wenyewe basmati huyo jamani. Mbona unataka kuiendekeza nafsi?
Shani, jiko la shamba walichagui kuni.
Hapa sio shamba, hapa tuko mjini. Upo. Na mambo ya shamba ishie kwa shamba.
Mchangulie laini basi.
Hebu subiri nitakutolea huko mimi.
Usisahau unaochangua laini hizo. Anti, samani ilikuwa ninaeleza sijui mitaa inaitwaje.
Wewe si mtaa wako huu?
Ndio anti, najua hapa nini ni mtaa wangu lakini nimeusahau jina.
Okay, huu ni mtaa wa Arusha.
Ah, mtaa wa Arusha. Sasa anti, nilikuwa na shida kitu hichi, kitu kimoja yani. Naomba nikutajie namba zangu, nikutajie namba za simu. Kuna jamaa hapa tupeane appointment tuweze kukutana yani.
Simu yangu haina pesa.
Ah, anti, yani simu kubwa kama haina pesa anti.
Sio tatizo. Ah.
Naomba chukua hapo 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 mbele kuna maduka yani.
Hapana.
Ngoja kwanza.
Kwani vipi we kaka jamani?
Anti, ngoja tu.
Ah, sitaki, mimi nataka simu yangu.
Sasa anti, msaada wachukua vocha hapo.
Nipe simu yangu, sitaki. Hii we kaka vipi? Lioni alionieta haya, naomba simu yangu.
Mimi ni mjinga sivyo?
Ndiyo mpumbavu.
Mimi ni mpumbavu eh?
Ndiyo, naomba simu yangu. Hauna haya wewe, ujisikii vibaya kunipokonya mimi simu. Eh?
Kwa unataka simu yako.
Ndiyo, naomba simu yangu.
Simu yako tu.
Liangalie kwanza halina taa haya, jibaba ni kubwa. Nipe simu yangu. Kaka, naomba simu yangu.
Toka, potea.
Kaka, simu yangu.
Potea. Potea!
Yes.
Unamwona mwanaume unachechetuka, unahangaika, kitu gani kinachokusumbua we mtoto wa kike wewe? Uso kwa na stara ya uso hata ya moyo. Unamjua yule ndugu yako yule anakuhusu kikeni au kiumeni? Au unataka tu ujionyeshe kwamba mtu kaja kwenu?
Hebu angalia kwanza watu wengine wa kuwavamia. Sio vami vami tu mtoto mdogo wewe. Alafu mtoto wa kike.
Si nilikwambia kama mimi nimeibiwa simu, yule ndo kibaka alionibia simu, alionikaba na kunibia simu, na simu yenyewe ndo ile ile. Mimi sikubali, lazima nimwambie tu bosi wangu.
Wewe unasema yule ndo alokuibia simu. Una ushahidi gani kama kakuibia simu yule?
Yuko vile vile, hajabadilika hata kimoja, chimba zake nini mrefu vile. Nataka simu yangu.
Sasa wewe usiseme ndo yeye ndo huyo huyo, mbona hukumkamata toka siku hiyo? Kwa taarifa yako kaja hapa kwa ajili ya biashara na bosi wako. Wana mabusiness ya maana. Huyu anafanya biashara na safari zake huko nje. Kwa hiyo huyu bosi wako anataka biashara, aonyeshwe jinsi ya kufanya. Mbona jambo dogo, simu kitu gani? Na akikataa kusema kama ile sio ya kwako, mimi nina uwezo, mbona nina simu nyingi, nina hii hapa nitakupa. Nitaangalia ipi ambayo utakayoipenda, kuna hii hapa, nitachagua ipi ya kukupa. Hebu kwanza tulia, wacha watu wamalize biashara zao, eh? Mwacha ongee naye mgeni wake, ukimaliza tukiondoka hapa tunaweza tukajua jinsi gani ya kukusaidia wewe. Na kuhusu hiyo simu yako, mbona kitu kidogo? Mimi usijali. Akishinda kukupa, mimi nitakutafutia simu nzuri kushinda hiyo. Na line yako ndio nakutafutia nyingine kule unataka nini tena?
Sister, mambo vipi?
Poa.
Mbona mtani kwetu leo?
Nimekuja nimekufuata wewe.
Yaani umezunguka Uswahilini nini wewe kuna kufahamu?
Amenielekeza yule yani.
Muuza samaki pale?
Huyo.
Okay.
Yule si unajua besti yangu.
Haya. Nipe kaifa.
Unajua mimi nimekupenda sio siri. Yaani nakwambia ukweli kutoka moyoni.
Ni masikio yangu au ninaota? Unasema?
Yaani mimi nakupenda yani toka siku ya kwanza ile nilivyokuona yani nilichanganyikiwa sio siri.
Sister. Yaani wewe unanipenda mimi?
Sana.
Acha masiala bwana.
Sana yani.
Acha masiala anti.
Kia Mungu tena ninakupenda kwa toka siku ya kwanza nilivyokuona moyo wangu ulikuwa unanidunda. Yaani nikawa najiuliza nitakupataje, nikaona nimuulize unakaa wapi, akanielekeza ndio nikasema leo nije.
Wanasema kwamba mke wa mtu ni somo. Unaelewa? Alafu isitoshe kwamba wewe ni mke wa mtu. Alafu jamaa mwenyewe ana pesa nini? Unaelewa? Sasa mimi naona itakuwa ngumu. Umenipenda kivipi?
Nimekupenda kimapenzi tena haswa wewe mpenzi wangu.
Ibode sio mapenzi. Ibode ni ya kazi.
Ndio mimi mke wa mtu, lakini wala isikusumbue mimi mke wa mtu kwa sababu kwanza mimi nina mambo kibao yani pale nitakuja kukuhadisia siku nyingine yani. Alafu isitoshe yani wewe nadhani ndio chaguo langu mimi ninavyoona.
Sheri mwanangu, umeacha hizo mwanangu, mke wa mtu kwangu mimi ni sumu mwanangu, umeshansoma. Yaani mke wa mtu ni sumu. Sasa umekuwa kusema kwamba mmemind nini kwamba da mwanangu nini nimefall in love kwako, sijui nimekufeel, sijui nimekuzimikia mwanangu. Hizo hapo ni hadithi mshikaji wangu. Ushansoma. Na kama hadithi kwangu mimi yani sisifeel issue hizo hapo yani.
Mke wa mtu sio sababu jamani. Nikubalie bwana, mimi mwenzio yani da nitaumia sana juu yako utakaponikatalia bwana.
Mwanangu kitambo sana sijashika mkwanja wewe. Kitambo sana mwanangu yani. Alafu umeniokoa kishenzi mshikaji wangu.
Samahani, ungenipatia namba zako za simu?
Ni 0718.
0718.
31.
61.
51.
61.
45.
45.
Presida baba jo mwamba.
Mopao. Mopao.
Wewe ni mtu moya kabambe sana. Sasa vile naona uko na mama leki moya matata. Sasa vile utafikiri ni muloko yake na Yesu Kristo na moyo wake ile maneno. Ndio nichunge usi.
Mopao.
Ndio vipi?
Nimechoka tuondoke.
Hapana, sio niko mkukula chakula moya matata sana. Yuko ngomika mama.
Juzi tulikuja kwa Leoni Malewa pale Kinondoni, alikuwa kitamu kama hichi.
Wewe nyamaza. Acha hayo maneno. Mimi nakukubali sana papa cho mwamba. Unakuwa muda kutafuta mke moya. Merci. Unaona kile maneno?
Mopao, juzi tulikuwa chakula Kinondoni kwa Leoni Malewa. Sio kitamu.
Wewe achaka ile maneno, achaka ile maneno yako wewe. Hii chakula mbele iko bie, achana ile chakula kwa mpeka na poto poto. Haba yake kupika bazani bafi bale. Wewe ni sabile mtoto mwake ala.
Kula tuondoke.
Ndo hapo msifike mama leki. Niko tu niko mwaye kumsifika mama leki. Njoo mwanake na yeye vile aliko na chakula ikungula. Kati kukula chakula mwaye kula gani? Kwa mwezi katumbi. Ndo Mkula sisi ndio nikomsema chakula visa vile iko.
Usonge tena kule.
Sisi ndio iko bie. Ndio chakula baraka shemeji yangu. Na kesho nitakuwa mkurudi.
Maana naona unacheka jino mpaka la 32. Haya, niambie ilikuwaje?
Yaani kiupande wangu mimi ninahisi furaha furaha tu. Yaani muda wote na nakenua tu. Nakenua tu. So mtoto alivyoshuka tu yani nikabaki nampiga jicho hivi.
Ndio.
Mtoto kashuka, akaja. Nikasema sasa tulia. Unataka nini? Oh, sijui na nini na nini. Oh, akaanza kusema da. Hivi unajua ni mzuri. Oh, sijui handsome. Basi na mimi nikavimba yani. Ile kwa nikavimba nikatuna nikasema basi mkichwa huo.
Katuna. Hatari, hujamalizia tungemwambia handsome ulikosa matunzo.
Oh, nikamwambia sasa mama tulia.
Ndio.
Hapo ndo umefika. Mimi ndio Puche kidume handsome wa mtaa.
Ndio.
Nikasema tulia hivyo hivyo. Akasema oh, sijui na nini nimekuja sijui na nini. Nikamwambia mama nini mbwembwe hizo? Tulia. Akatulia.
Haya, niambie ikawaje? Maana yule mwanamke matashtiti, yule dada Minalaali banati wa mjini. Haya, hebu niambie ilikuwaje?
Nilivyomcheki pale, ona mtu kanilitika, nikasema huyu ni naye. Nilikuwa na hofu lakini nikicheki iko hivi, nikasema hapa lazima nijae. Akienda kwa nao, akirudi kwa nao. Nikamaliza. Sasa nikamcheki, akaniambia oh, sasa hizi nimechelewa.
Sio nini?
Anatakiwa nirudi nyumbani.
Sio mwanamke kuringa babu.
Nikasema sasa uniachaje? Akaniambia akaingia kwenye mkopo. Akachomoa. Kuchomoa akanipa. Akatia nikatia mfukoni. Nikasema nini cha kufanya?
Basi baada ya kuingia mfukoni na mimi ninanyosha bwana. Hiyo dawa ya meno bwana.
Usijali.
Puche. Sasa hii nini? Mimi hiyo sijaipokea bado. Tena acha nikwambie. Hivi unajua mimi ni nguvu gani nimetumia kule?
Sasa Liama, hiyo kazi umefanya nini? Nimefanya mimi.
Unasemaje?
Hiyo kazi umefanya nini? Nimefanya mimi.
Nimejimaliza.
Kivipi?
Hivi wewe unafikiria mimi kibaskeli tenga kubabaisha? Yaani mimi ni kuwadi wa kimataifa.
Sikiliza kwa mziki. Yeye mwenyewe amekiri wazi kwamba laiti ningekujua toka mapema ingekuwa hivi. Kwa sababu michezo unaiweza. Sasa nikasema basi haina haja
Wewe usiniongelee kigugumizi. Ngoja nikwambie wewe. Mimi nikienda tu kwa yule dada, naenda tu ile kumuona mdogo wangu. Anafungua wallet na jazo. Hapa dish dash, hapa dani, hapa mabangili, hapa vikuku, hapa maudi udi, ma perfume. Yaani nikakupeleke wewe ukanipe 1,000.
Sikiliza Liama bwana. Acha hizo mshikaji wangu.
Usinitanie.
Mwekundu wa Msimbazi huyo, wanamuita albino.
10,000. Puche.
Sasa Liama, sasa unataka shilingi ngapi?
Nakupa tu kiba maneno kama nilivyoyatengeneza sishindi kuyavuruga. Kwani ni neno dogo tu kumwambia yule bwana au ukimwi.